أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. مستمعون الكرام، Irmãos tanzanianos, primeiro, antes de começar a falar agora, é preciso para agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala, porque Allah Azza wa Jalla é mandar para nós chegar aqui. Allah subhanahu wa ta'ala é ordenar para nós ajuntar nesta reunião. O reunião, delegado desta reunião é profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Por isso, nós podemos dizer que não outro Deus de Allah, de profeta Muhammad, ele é mensageiro de Allah. Por isso, inshallah, vamos juntos para falar com essa língua de Swahili, para ficar juntos, inshallah taala. Zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzipeleka ziada za rehema na amani kwake mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, tumekuja kutoka mbali kabisa kwa ajili ya tukio hili adhim, tukio la akhi al-karim Samahat Sheikh Yusuf Diwani ambaye ameandaa jambo hili kubwa lenye faida kubwa kwetu. Tuwe tayari inshallah kuipokea faida hii kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semeni inshallah. Watu ambao waliosikiliza radio mlisikia kwamba nimekuja moja kwa moja kwa ajili ya tukio hili, lakini kubwa zaidi ni kuifata dawa inayozinduliwa leo ambayo inaitwa Hulwa, namna ambavyo watu wa Mozambiki wameithamini kiasi cha ajabu, na akasema Shekhe, nenda jitahidi iwezekanavyo uje nazo hulwa za kutosha. Kwa hivyo inshallah taala mimi tayari nishaweka oda yangu za kutosha kadiri ambavyo walivyohitaji wakazi wa huko ambako nilipotoka, lakini tayari nimemwambia shekhe, ikifika ile idadi ya zile oda za watu ambao waliniagiza, basi nitaomba wale ambao walichelewa chelewa tuingie katika kauli inayosema alhaqu liman sabaqa, kwamba haki ni kwa yule aliyetangulia kuwahi. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye atakuwa yeye yuko hapa lakini akawa amechelewa chelewa kuweza kuchukua hii hulwa, basi ikifika wakati wa zile idadi ambazo tunakusudia, basi itakuwa haki ni kwa yule ambaye alitangulia, ambaye nimekuja kwa ajili ya kuzifuata hizo. Semeni insha Allah. Ndugu zanguni, ndani ya muda huu mchache ambao nitasema machache kwa lengo la kumuinua Maulaya Al-Ghalia Samahat Sheikh Yusuf Diwani, nikwambieni kwamba huu ni mkutano mkubwa. Wakati nazungumza kwa lugha ya Kireno nilisema estamos com reunião, essa reunião é delegado dele Profeta Muhammad. Nilisema kwamba tuko ndani ya reunião. Reunião maana yake ni mkutano au kongamano au semina, lakini semina hii kidogo iko tofauti na semina nyingine. Semina hii, msimamizi wa semina hii ni Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hapa patasema maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo naamini ya kwamba faida nyingi tutazipata siku ya leo katika semina kama ilivyo anwani yake. Namuomba Allah tabarak wa taala atufanyie wepesi tuweze kustafidi kwa faida za hali ya juu kama tunavyokusudia. Semeni insha Allah. Ndugu zanguni, katika machache ambayo nitayazungumza mimi nitanukuu mkasa mfupi ambaye alikuwa akiusimulia mmoja kati ya waandamizi wa Saidina Umar ibn Khattab. Wakati Saidina Umar akiwa anafanya doria katika mji wa Madina, usiku wa manane alipita mahala nje ya nyumba, akampata mama mmoja akiwa chumbani kwake. Huyu mama anasema maneno akinungunika, maneno ambayo Saidina Umar akiwa nje ya nyumba hiyo aliyasikia yale maneno. Yalikuwa ni maneno mazito sana. Mama anatumia maneno ya kibalagha, anasema usiku wangu wa leo umekuwa mrefu sana, Usiku umekuwa mrefu sana leo, na kwa bahati mbaya nawaona simba, simba waliokuwa wakali, simba wenye ishara ya kwamba wana njaa kali. Simba hao wananifukuzia kwa kasi ya ajabu, wakiwa wananipania kuweza kunidhuru. Lakini nikiangalia pembeni yangu, Khalilu, jamaa yangu, kipenzi changu, ambaye yeye ndo nategemea, lau angekuwepo angeweza kunisaidia kupambana na hawa simba wakali ambao wanakuja kunishambulia. Kwa bahati mbaya simuoni rafiki yangu, simuoni mwenzangu, simuoni amiri wangu ambaye yeye ndo angeweza kunitetea siku ya leo. Mama huyu anazungumza haya maneno ya kibalagha, nitatafsirieni maana yake muelewe ni nini anakusudia. Mama analalamika, anasema kama sikumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama sikumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi leo huyu bwana ambaye anayemiliki hichi kitanda angeliteketea na moto leo hii usiku huu, angeliteketea kabisa na moto kama sikumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Makhafata rabbi wal hayai yasudduni, hofu nilonayo ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na haya aibu nilokuwa nayo ndo ambayo inanizuia mimi nisichome hichi kitanda moto. Vinginevyo leo anayemiliki kitanda hichi angelikuwa ni mwenye kuhiliki na moto. Nini maana ya haya maneno machache ambayo amezungumza mama? Mama usiku wa manane analalamika, anasema usiku wangu leo umekuwa mrefu, na ili hali naona maadui simba wakali wanakuja wakiwa wamepania kunidhuru. Simuoni jamaa yangu, rafiki yangu ambaye yeye ndio angeweza kunitetea katika kupambana na hawa simba. Maana ni kwamba usiku wa yule mama umekuwa mrefu kwa sababu mbele ya haya maneno Sayyidina Umar aliuliza, huyu anayesema haya maneno ni nani? Wakasema ni mke wa fulani. Yuko wapi mumewe? Akaambiwa yupo, ametoka fi sabilillah kwa muda mrefu sasa. Mama huyu alipokuwa akizungumzia kwamba usiku umekuwa mrefu, ni kwamba alikuwa anahisi kwamba anahitaji kuwa na mwenzake. Sawa eh? Anahitaji, alikuwa tayari mwili wake umeimarika, mwili wake unahitaji. Kwa bahati mbaya anahitaji, halafu mumewe hayupo. Ndio maana akatumia lugha akasema, leo usiku wangu umekuwa mrefu sana, hautaki kumalizika, usiku haukuchi, halafu naona simba wakali wanakuja kunishambulia. Maana yake simba wakali ni zile ashiq. Mama ana ashiq mashuqat, na al-ashiq wal mashuq la yanam. Mama ameshikwa na habari, anatamani, na hizi ashiku ndio mama amezifananisha kama simba mkali, simba ambaye ana njaa kali, simba ambaye amepania kuja kumjeruhi huyu mama. Maana yake yule mama anahisi kama sio kujizuia, muda wowote naweza kufanya maajabu. Anasema simba wakali, wanyama wakali wenye kuwa na hari ya kunivamia na kunidhuru tayari wanakuja kwa kasi, lakini nikiangalia Khalil simuoni kipenzi changu, simuoni mume wangu, simuoni ambaye yeye ndo anaweza kupambana na hawa simba. Maana yake kwamba ambaye anaweza kupambana na hao simba, simba ni zile ashiq, sawa eh? Ambaye anaweza kutuliza zile ashiq ni nani? Mumewe. Kwa bahati mbaya anasema simuoni mume wangu ambaye yeye ndo angeweza kupambana na hawa simba wakali. Mbele kidogo anasema kama sikumuogopa Allah, kama sikumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, na haya kuwa haya inanizuia, la haraq, basi angeliungua, angeliteketea huyu bwana ambaye anamiliki kitanda hichi. Kwa maana yake mama anasema kwa namna ninavyojihisi leo, kama sikumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa naibu, basi huyu mume wangu leo angekuta maumivu, lazima ningeweza kutoka nje kwa siku ya leo, ningeisaliti ndoa yangu. Kwa sababu gani? Tayari simba ni wakali, wanamshambulia na mtetezi wake hayupo. Haya ni maneno ya kihekima sana, maneno ambayo Sayyidina Umar ibn Khattabi Baada ya kuwasikiliza kwa makini, alitoa amri ifuatayo. Saidina Umar alitoa amri akasema, haraka sana, haraka, huyu bwana mahala alipo atafutwe na aambiwe haraka arejee nyumbani kwake ili aje kunusuru familia yake, vinginevyo atakuta kitanda chake siku moja kimeteketezwa na moto. Ndugu zanguni, hapa tunajifunza nini kwa muda huu mfupi? Ni kwamba wanamume tuna shida moja, shida ambayo baadhi yetu tunakuwa tuna uwezo wa kuchukua muda mrefu sana katika misafara yetu. Unatoka muda wa kutosha, muda mrefu, unamwacha mkeo nyumbani. Fahamu ya kwamba iko siku wanaweza wakaja simba wakali, simba ambao wana lengo la kumteketeza. Lakini kumbuka, mwanamke huyu ambaye Saidina Umar alimsikiliza, kilichomsaidia ni nini? Alisema makhafata rabbi wal hayai yasudduni. Vitu viwili tu, ni hofu ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala na haya, ndio vitu ambavyo vilikuwa vikimzuilia. Alhayau min alimani, kwa sababu huyu mama alikuwa na haya, ile haya imefungamana na imani, na ndiyo maana ikafika sehemu hakuweza kufanya mambo tofauti ya kwenda kinyume na mumewe, kwa sababu alikuwa na hofu na alikuwa na haya. Lakini leo ikitokea bahati mbaya wewe umeondoka, mkeo akawa amekosa kuwa na haya, amekosa kuwa na hofu ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana kuna uwezekano mkubwa ukateketea we mume mahala ulipo, ukakuta huku nyumbani mambo yamekwisha haribika. Kwa hiyo leo naomba pia sisi wanamume tuchukue taarifa ya kwamba iwe tayari unapotoka, fahamu ya kwamba kuna simba wanaweza kuingia katika mji wako wakati wewe haupo, uko safarini. Tusemeni insha Allah. Tuwe makini kuyazingatia haya. Tusemeni insha Allah. Ndugu zanguni, nataka nichukue muda mchache tu, nisizungumze zaidi. Nimeongea, lengo langu ilikuwa ni kuvuta muda na kumfanya Sheikh Diwani akae vizuri, aje afanye kazi ya ziada. Lakini mimi nikwambieni jambo moja tu ambalo la msingi sana. Semina kama hizi tuzifanyie kazi, tusikilize haya maneno yatakayosemwa, kwa sababu moja ya mambo ambayo anayaendesha Maulaya Samahat Sheikh Yusuf Diwani ni kwamba anapofanya darasa zake hatumii maneno yake zaidi kufikiria zaidi labda fikra zake. Mara nyingi anatumia darasa zake kupitia aqwal ulama, kwamba wanavyuoni wanasemaje, Mtume anasemaje, Allah anasemaje. Kwa hivyo tunapata vitu ambavyo vinakubalika kisheria kwa mujibu wa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni fursa adhim, tuwe tayari kumsikiliza, tupate darasa hili adhim kabisa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Na yule ambaye haukuja na daftari labda na kalamu, basi japo simu yako iweke tayari kwa ajili ya kurekodi ili uweze kupata faida. Masomo ya leo si masomo ya kuweza kuyaacha. Nikwambieni, kuna mtu mmoja, namalizia hapa, ilikuwa kitambo sana, maeneo ya Morogoro, wakati dawa zikiendelea kufanyika, kuna mtu mmoja pale alitoa kituko cha ajabu sana. Huyu mtu alikuwa ni bosi, anafanya kazi katika ngazi ya serikali, ni mtu ambaye anamiliki, mashallah, ana nyumba nzuri, ana kipandwa kizuri, lakini ndani ya nyumba yake ameweka kila kitu ambacho kinastahiki kiwepo kwa mwanamke. Chakula cha kutosha kipo, mandhari ya ndani mashallah yanapendeza. Sasa cha ajabu, ikafikia wakati mtihani ukatokea. Huyu bwana anafanya kazi za serikali, anapata mialiko au semina za kikazi mara kwa mara, anaondoka anakwenda kuwajibika. Wakati akienda anarudi nyumbani, tayari ana muda mrefu hayupo nyumbani, mkewe anamhitaji. Bwana huyu yeye anaonesha kwamba amechoka, niache kwanza, nimechoka, niko busy na kazi. Haya ndio alikuwa majibu yake mara nyingi. Mke wake akashindwa kuvumilia, wale simba wakali wakamjeruhi.
Walivyomjeruhi akatafuta mtu wa kuweza kumsaidia katika yale majanga aliyokuwa nayo. Wakati huo akampata mtu mmoja dhalili sana katika hali ya mtazamo wake. Huyu bwana ambaye aliompata alikuwa ni mtu mmoja ambaye anauza madafu kupitia beskeli, lakini akawa ndo mtu wake. Huyu bwana wa beskeli akawa anafanya kazi njema sana, akiwa naye yule mwanamke ambaye ni mke wa yule bosi Morogoro hapo, akawa anafanya kazi ya ziada sana sana kabisa. Ikapelekea kwamba yule mwanamke aliyoko ndani, mke wa yule bosi, ikawa hasikii chochote kwa yule bwana wa beskeli. Kila mumewe akiondoka anamwita yule jamaa wa beskeli, tena pesa ya kwenda loji, aidha guest, nyumba ya wageni, yule bwana hawezi kulipa kwa namna ya uchumi wake. Mke wa yule bosi ndo analipa pesa, wanaenda loji. Jamaa anapaki beskeli yake na zile nazi zake madafu, wanaingia ndani. Ile hali imeendelea, watu wanaona, taarifa zikafika. Mtu mmoja akajitosa akaenda kumwambia bosi huyu, bwana, kuna hali isiyokuwa kawaida hapa nyumbani kwako. Wewe unapoondoka kuna kijana anakokota beskeli na madafu, tunamuona anashare na mkeo. Yule bwana akasema, naomba mniwekee mtego, nitaaga na safiri, alafu muangalie, muwafuatilie, ikifika sehemu kwamba tayari wako pamoja munifahamishe, mimi niweze kuja kuwakuta hapo. Kweli bosi akaaga anasafiri. Mwanamke kama kawaida akamwita jamaa wake wa beskeli, muuzaji wa madafu, akaja na beskeli yake. Wakenda katika nyumba ya wageni au lodge. Kwa bahati nzuri lodge ambao walokuja ndo sisi tuko pale, tumeikodi ile nyumba, tumekaa kwa ajili ya kazi za mihadhara. Sasa mtihani ukaja hivi, wakaja wakaingia zao ndani. Yule bwana akaambiwa tayari wako mahala fulani, njoo. Mumewe akaja mpaka pale katika ile lodge, anakuta kweli beskeli iko pale kama alivyoambiwa, ina madafu. Anakuta beskeli na madafu yake iko pale nje imepaki. Kwanza anajisikia unyonge, akiamini kwamba mke wangu mimi ni bosi, mimi nina uwezo mkubwa, alafu beskeli hii anayeendesha beskeli hii ndo muda huu nazungumza yuko ndani na mke wangu. Akajisikia unyonge sana, lakini akaja kumuona mhudumu wa gesi ile pale, akamhadithia yule jamaa, akasema hapana, jambo hili mimi siliwezi, hebu subiri kwanza. Kwa bahati nzuri tuko maeneo yale sisi. Akatuita, jamani, kwa jambo hili 1 2 3. Tukasikiliza, tukamwambia sikiliza, huyu ni mkeo kweli au hawara yako? Akasema ni mke wangu. Wa ndoa? Naam. Tukamwambia hapana, leta cheti cha ndoa kama unacho tuweze kusaidia hii kazi. Akasema shekhe, ninacho. Akatoa. Alivyotoa tukamwambia sawa, mhudumu tuambie yuko sehemu gani huyu mwanamke? Sema yuko chumba fulani. Tukaenda pale, tunabisha hodi hodi hodi, fungua mlango. Yule bwana wa beskeli anasema nani tena huyo jamani ananisumbua sumbua hapa? Yuko ndani hivyo, yuko na mke wa jamaa. We, nani? Nikamwambia mhudumu. Ah, we mhudumu niache bwana kwanza. Ah, mimi niko nakula vitu vyangu. Anasema hivyo. Tukamwambia utajua leo kama unavyokula ni vichungu au vitamu. Wallahi kuna mtu mmoja alikuwa ana midadi sana na ni mzuri katika upande wa ngumi, karate. Akaona anachelewa, akapiga ule mlango pigo mmoja ambalo linaitwa mawashi geri. Akaupiga ule mlango kwa dakika 0, ule mlango ukavunjika, ukaachia, tukaingia ndani. Wallahi mtihani, mnaingia ndani mnamkuta jamaa wa beskeli yuko juu ya mke wa yule bosi. Inna lillahi. Haraka haraka tumeshavamia pale ndani mtu zaidi ya 8. Cha kufanya cha haraka, wakajiachia wale watu, tukachukua shuka la ile gesti tukamtupia yule mwanamke, mke wa yule jamaa, Kwa sababu sisi hatuna haja ya kuangalia vitu vyake, si ndio eh? Tukamstiri kwanza yule mwanamke. Jamaa yule weka hivyo hivyo ulivyo. Sasa tumfanyeje jamaa huyu? Tukafikiria pale tukasema sikizeni, huyu jamaa ni mnyonge na hakuna kumpa adhabu kali sana, tumpe adhabu ya wastani kwanza, alafu tutamwangalia ili kuona kwamba ile tukio ni baya na asije kusubutu siku nyingine. Yule mke wa yule jamaa, ndo napomalizia hapo, ni kwamba tayari yeye tukamuuliza, hivi wewe una shida gani? Huyu si mumeo? Akasema naam. Inakuwaje? Tukamtania kwanza, mtu mmoja akafanya jokes, akamwambia sikiliza, wewe inaonekana kwamba wewe hautosheki na mumeo, si ndio? Sasa hebu tuhesabu tupo wangapi sisi hapa? Mpo wanane. Si mpo, tupo wanane? Eh. Leo tunataka leo ushibe, leo utosheke hapa. Hapa hapa ni mmoja baada ya mwingine mpaka wanane wakamilike ili wewe uweze kutosheka. Sasa tunamtisha yule, anatetemeka, anasema jamani, isiwe hivyo, isiwe hivyo. Haya, twende tuambie huyu ni mumeo? Sema naam. Tukaambia Sheikh, tunaomba twendeni kwenu nyumbani kwako tukaone hali ikoje. Wallahi tulifika tunaangaliana hivi, tunakwenda kwake tunakuta huyu bwana anatuonesha mume wake analia, huyu bosi machozi anamtoka, anasema Sheikh, unaona, njooni store. Tukaingia store, ana magunia ya mikaa, magunia sijui ya mchele, sijui maharage, kila kitu. Sheikh njoo. Akaingia mpaka akaturuhusu tuingie mpaka chumbani kwake. Sheikh, fungueni kabati. Kama kachanganyikiwa vile yule bwana, tunafungua kabati, ana minguo ya ajabu yule mwanamke. Anasema Sheikh, angalieni, njooni huku. Tunakwenda hivi pembeni, ana gari Land Cruiser Prado, hii ni ya mke wangu, angalieni kadi yake hii, jina lake hili hapa. Anasema ni nini ambacho kimemkuta mke wangu inafikia hatua kama hii? Tukaambia kipo kitu, lazima kutakuwa na jambo, hebu tueleze we inakuwaje? Mwanamke sasa anasema mimi nilikuwa namheshimu sana mume wangu sana, nilikuwa namjali sana mume wangu, lakini yeye takriban sikufikiria amekufanya haya majambo, lakini yeye alikuwa yuko busy na kazi yake tu na bosi wake, hana ubize hata siku moja kunishughulikia mimi. Anakwenda kazini sawa, anashughulika masala ya bosi wake sawa, lakini akirejea naambia mke wangu bado, mume wangu bado kuna kazi ya nyumbani, mimi ninakuhitaji, nahitaji kazi yako, nahitaji huduma yako. Majibu yake anaambia bwana, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Mara kadhaa mimi ni binadamu. Ikafika sehemu yakatokea haya ambayo yametokea. Tukimuuliza yule bwana anasema ni kweli shekhe, ni kweli, nilikuwa niko busy sana, nachoka, ni kweli. Kaambia basi huu ni mtihani. Alichokifanya huyu mama ni kibaya kutoka nje ya ndoa yake, lakini na wewe ulichokifanya ndio kibaya zaidi, kwa sababu ndio kimemfikisha mkeo kufanya haya aliyofanya. Sasa kuna watu wako busy na kazi zao, wanasahau kama kazi pia nyumbani ni kazi muhimu. We kuwa busy nyumbani tu, kuwa busy na kazi zako tu, lakini fahamu iko siku utasaidiwa kazi, na mwisho wa siku familia yako itapata mabadiliko ambayo haukuyatarajia. Kwa hiyo nikuombeni sana inshallah taala, hii ni kazi maalum, na ndio maana Sheikh Yusuf Diwani anaandaa semina kama hizi. Lengo lake ni watu waweze kuimarisha ndoa zao, watu waweze kutulia na familia zao, maisha yaboreke, tupate vizazi vilivyokuwa vyema, mahaba yawepo, mwisho wa siku na maisha yanaweza kaboreka. Kwa haya naomba tutulie zaidi sasa, muda huu tuwe tulivu kabisa. Naomba nirejeshe kipaza sauti kwa MC, kwa sababu pia naona kuna mashehe wengine wameingia hapa, mashehe ambao ilikuwa wao ndo wazungumze kabla yangu mimi. Kwa hiyo naomba mic irudi kwake kwanza, kama kwa utaratibu wote ule ufanyike kabla ya kuingia Sheikh Yusuf Diwani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.